Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi hii kwa mara nyingine tena kwa kuja kuleta maana ya ndoto hii ambayo huenda umewahi kuiota wewe au umewahi kusikia mtu akikusimulia na hukujua maana yake, lakini Mungu wetu ni mwema, ameweza kunipatia nafasi nami ninakwenda kuiwakilisha kama ifuatavyo. Kama tunavyofahamu, ulimwengu wa ndoto sio ulimwengu wa kuupuuzia. Ndiyo, najua zipo ndoto zingine ambazo hazina maana, zinatokana na shughuli zetu za kila siku, mawazo yetu, lakini ziko ndoto ambazo zimebeba ujumbe wa Mungu, na ile ndoto ambayo imebeba ujumbe ni lazima inachukua uzito ndani yako, yani inakusumbua sana na hauwezi ukaisahau mpaka uifanyie kazi. Ninatamani sana tujue hii maana, kwa sababu hii maana ukishaijua, huenda kama umeiota wewe, sio maana nzuri kabisa, ni ishara mbaya. Lakini nikiangalia kwa upande mwingine, ninaweza kusema unapoota hiyo ndoto furahi, kwa sababu umejulishwa kwamba wewe vazi lako ni chafu, kwa hiyo yafaa ulisafishe, au vazi la mtumishi fulani kutokana na kitu fulani limechafuliwa vazi lake. Kwa hiyo ni neema ya kumwombea na yeye aweze kujijua, aweze kujitakasa na kujiosha na kukaa karibu na Mungu wetu ambaye yeye ni mtakatifu na ni msafi sana. Swala la nguo chafu katika, ninarudia tena, swala la nguo chafu katika ndoto sio swala zuri, ni ishara ambayo inachukua uzito, ambayo itakuletea matatizo, itakuletea athara kuanzia mwilini mpaka katika ulimwengu wa roho, nikimaanisha katika mambo ambayo ya Mwenyezi Mungu mwenyewe, nikimaanisha mambo ya kiimani, itakuletea shida kama utaifanyia kazi, utaipuuzia. Sio ndoto ya kuipuuzia hata kidogo. Unapoona vazi lako ni chafu, yani jitahidi sana kurudi magotini na kuomba toba na rehema kwa Mungu wako ili aweze kukusamehe dhambi zako ambazo zimesababisha vazi lile lichafuliwe. Na wewe, na tunafahamu kasa maandiko yamefunua kwamba katika ile meza ya mwana kondoo wale wote wenye mavazi machafu hawataweza kuingia. Wataingia waliokuwa na mavazi masafi tu, ndio Bwana ambaye wamesema wanastahili. Nikisema hivyo si kwa akili yangu, nikiendelea kuangalia hapa neno la Mungu katika Ufunuo wa Yohana 3 mstari wa 4 linathibitisha. Inasema, lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasioyatia mavazi yao uchafu, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Kwa hiyo hapa neno limebeba uzito ya kwamba mavazi sharti yawe masafi, ndiyo tutaambatana na Bwana Yesu katika ile meza ambayo ameiandaa. Haukuwa karibu na Bwana mwenyewe, ni lazima vazi lako liwe safi sana. Hapa neno linasema wamevaa mavazi meupe. Hiyo ni Ufunuo wa Yohana 3 mstari wa 4. Kairudie ukaisome utaelewa zaidi. Kwa hiyo ipo siri katika hiyo ndoto ambayo unatakiwa uifanyie kazi unapojiotea wewe mwenyewe au mtu mwingine amevaa vazi chafu. Hiyo sio ishara nzuri, ni ishara ambayo inakuashiria kwamba ndugu, hata kama Bwana anashuka leo, wewe hautaenda kwa sababu vazi yako ni chafu. Na mshukuru Mungu sana kama umeweza kuoteshwa hiyo ndoto vazi lako, mshukuru Mungu kwa sababu ni wachache sana. Ndio maana pale Bwana anasema siku hiyo wengi watalia, watasema Bwana Bwana, tulifanya hivi tulifanya hivi, lakini kwa nini leo tunaenda kuzimu? Bwana atasema ondoka kwangu nyinyi sikuwajua. Ni kwa sababu mavazi yao ni machafu, hawastahili kukaa katika ile meza. Ndivyo ambavyo tunasema umshukuru Mungu sana unapoona wewe vazi lako chafu katika ndoto. Ni sharti ulisafishe na ulitakase kwa damu ya mwana kondoo. Na mavazi yale tunasafishaje? Unapoona vazi lile chafu sasa, unalisafishaje? Unatakiwa utumie damu ya Yesu. Na neno hapa limetufundisha uthibitisho. Neno la Mungu ni uthibitisho. Ni kwamba imetoka katika Ufunuo wa Yohana 7 mstari wa 14. Ambayo inasema, nikamwambia Bwana wangu, wajua wewe. Akaniambia, Hao ndio wanaotoka katika dhiki ile iliyo kuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo hapa ukilichambua ili neno unakuja kugundua kabisa kwamba anaposema ndio waliotoka katika dhiki ile iliyo kuu, ina maana waliotoka duniani, nao wamefua mavazi yao. Wamefua. Kwa hiyo mavazi utayafua wewe, hakuna atakaye kufulia. Neno hapo nimesema wamefua mavazi yao, wamefua. Kwa hiyo wewe mwenyewe unayo, umepewa damu ya Yesu ili ufue mavazi yako uwe msafi mbele ya Mungu. Tukiendelea hapa inasema na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo vazi lako ili liwe jeupe, tumia damu ya mwana kondoo katika kutakasa, katika kuliosha ili uingie katika lile lango la mbinguni. Kwa hiyo vazi chafu katika ndoto sio ishara nzuri, ni ishara ambayo inatakiwa ufanye toba na rehema, usafishe mavazi yako. Unapojiona umevaa mavazi machafu, mtoto wako, ndugu yako yoyote ambaye unamfahamu amevaa, I say, hiyo sio ishara njema ya kuifurahia au ishara ya kuipuuzia, ni ishara ya kuifanyia kazi kweli kweli, mpaka uombe toba na rehema kwa damu ya mwana kondoo, usafishe na uhakikishe vazi lako limeondoka, ile dhambi imeondoka. Lakini wengine wanasema mimi sijui nimefanya nini. Basi ni vyema unarudi magotini, unamuuliza Roho Mtakatifu, kosa gani nililofanya ambapo imechafua vazi langu? Mungu wetu ni mwema sana. Ni mwema sana, atakwambia tu kwamba unafanya hiki na hiki sikitaki, ndicho ambacho kitakufanya ubaki. Kwa hiyo hicho natakiwa uache, uombe toba na rehema kwa ajili ya hicho kitu, basi vazi lako pale linaendelea kusafishwa, maana unaitumia damu ya Yesu kusafisha. Maana Bwana ametupa nafasi ya kufua mavazi yetu kwa kutumia damu ya mwana kondoo, kwa uthibitisho wa neno la Mungu katika Ufunuo wa Yohana 7:14. Ukisoma pale unapata maana kamili ninachokiongea hapa. Sasa mimi nitakuja na ushuhuda mfupi ambao uliniumiza nilipoona vazi la mtumishi mkubwa sana hapa Tanzania likiwa chafu. Ilikuwa hivi, nilipatwa na usingizi, nikajikuta niko eneo la nyumbani kwake yule mtumishi. Ni eneo kubwa sana, limezungushiwa waya au unaweza kusema senyenge. Na mule ndani kulikuwa kuna shughuli mbalimbali zilikuwa zikiendelea, na yeye mwenyewe alikuwepo akiendelea kufundisha watu. Na alimuona akiwa amekaa, watu wakiwa wamemzunguka akifundisha neno, akiwaelekeza watu mambo mbalimbali. Sasa mimi nikawa ninaendelea kuangalia angalia vitu mahali pale. Nikawa nimesogea eneo ambalo wameanika nguo. Nikaona vazi la yule mtumishi wamelifua, wamelianika katika kamba, lakini likiwa lina madoadoa. Jeupe pe, lakini ni zuri, ila limechafuliwa, lina madoadoa wameanika. Sasa mimi nikawa najiuliza, nasema sasa mbona aliyefua hii nguo ni nani? Mbona ni chafu, wameanika ina madoadoa, ina maana hawajayaona? Basi nikajikuta nimetoka hilo eneo, nimeenda eneo lingine humo humo ndani. Nilikuwa kama ninaangalia nje sasa, nimekaribia ile waya, ninaangalia kwa nje. Kule kwa nje kulikuwa kuna gari ikipita. Ile gari ilikuwa ijafunga vioo vya mbele, wale watu walikuwa wamekaa wawili, dereva na mwenzie. Sasa nikaona chui yuko lile eneo. Wale kwa sababu walikuwa hawajafunga vioo, basi nikaona ule chui amerukia lile gari, amemtoa yule ambaye alikuwa sio dereva, akatoa moyo wake, akaanza kuutafuna. Nikasikia yule mtu akilia kilio cha uchungu sana akisema, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu. Sasa mimi nikapatwa na off, nikataka kukimbia, nikasema huyu chui sasa akaingia, akaruka akaingia ndani. Katika nikitaka kukimbia, nikasikia sauti ikinisemesha ya kwamba hapana, usikimbie kwa sababu hii ni sehemu sahihi, uko sehemu sahihi. Nikashtuka katika ndoto. Nikiendelea kutafakari, basi nikaja kupata maana kwa msaada wa Roho Mtakatifu kwamba okay, yule ni mtumishi wa Mungu. Ni mtumishi wa Mungu kabisa, lakini kuna vitu ambavyo vinasababisha vazi lake lionekane chafu.
Aidha anavijua au havijui. Maana tunafahamu watumishi wanafahamu kabisa, jamani, watu wanatakiwa wavae vizuri, wajistiri, waende madhabahuni wamejistiri. Ndivyo Mungu anavyotaka, wanawake wajistiri, wanaume wavae vizuri. Lakini hawayahubiri hao, wanahubiri vitu vingine, mafanikio, mafanikio, mafanikio. Sawa, sio vibaya kumwombea mtu akapata mafanikio, lakini Bwana anataka tutengeneze njia zetu ili tuwe salama atakapokuja kutuchukua, kute mavazi yetu ni masafi, asituache. Sasa unakuta yule mtumishi pengine alikuwa ndo hivyo afundishi hivyo, na kweli ukifuatia huduma yake mpaka leo, mimi siwezi kumtaja, ukifuatia huduma yake ukiangalia, ni kweli watu wanavaa vitu vya ajabu sana. Maana unaweza kusema sasa hapa mbona kama sio kanisani? Yaani mambo ya ajabu. Ndo hayo ambayo yamemtia madoa katika vazi lake lile jeupe, niliona jeupe kabisa, jeupe, lakini lina madoadoa. Yale madoadoa ni ambayo hayatoki, yani ambayo yamemng'ang'ania. Ina maana kule kumng'ang'ania, kule maana wale wamefua lakini bado yapo. Kule kumng'ang'ania ni kwamba ile kuna ile hali ambayo bado yeye anayo, anaiona ni sawa, imemng'ang'ania, hataki kuiachia. Lakini laiti kama akiachia na kufundisha watu njia safi, wafanye hivi, wafanye hivi mbele za Mungu, waje hivi madhabahuni, waende katika hali ya utakatifu, wamejistiri vizuri, basi huenda atasafisha vazi lake. Lakini hafundishi hivyo hata siku moja, na wanapinga sana. Basi mimi nikawa nimemwelewa Mungu kwa jinsi hiyo. Kwa hiyo hata wewe ndugu yangu, unapoona vazi lako chafu, ni lazima urudi magotini, uombe toba na rehema, usafishe vazi lako, maana huo ndio utambulisho wako, hautaweza kuingia. Ina maana vazi lako hata kama lina doa moja tu, kote ni jeupe, lakini na doa moja huwezi kuingia, maana hiyo dhambi ndio ile kuchafua, inakusababishia wewe, inaenda kukushtaki kwamba huyu hapana, hawezi kuingia kwa sababu ya dhambi hii hii, na udhibitisho huu yeye mwenyewe ndio aliyesababisha. Maana neno limesema pale juu, tukiangalia katika Ufunuo wa Yohana 3:4 tunaona kabisa wanasema ambao wameyafua mavazi yao. Katika Ufunuo wa Yohana 7:14 imesema nao wamefua mavazi yao. Ina maana wewe ndio una jukumu la kufua mavazi yako kwa kutumia damu ya mwana kondoo. Tumepewa bure, kwa hiyo tusiache kuitumia katika kujitakasa. Na ndio maana inapendeza kila siku kila saa, jamani, tuwe tunaomba toba na rehema kwa ajili ya kutakasa mavazi yetu. Wakati mwingine tunatenda dhambi kwa kujua au kutokujua, kwa kufikiri, kwa kuwaza, kunena, hata kutamka yaliyo mabaya mbele za Mungu, yanaenda yanatuchafua mavazi yale matakatifu, na sisi tunakuwa hatujui kama tumejichafua, tunaona tuko sahihi, kumbe mavazi tayari ni machafu. Kwa hiyo tujitahidi sana na kumuuliza Roho Mtakatifu pale ambapo tunaenda magotini kumuuliza Roho Mtakatifu akukumbushe dhambi gani ambayo imekung'ang'ania, dhambi gani ambayo bado unayo, dhambi gani ambayo imesababisha umeitenda leo ambayo hujaijua. Hata kama umeijua, omba toba. Bwana ni mwaminifu, amesema ataziondoa. Amesema dhambi zetu hata zitapokuwa nyekundu kama damu, itakuwa nyeupe kama theluji, maana ni Mungu wetu anayesamehe na kusahau kabisa. Kwa hiyo damu ya mwana kondoo tumepewa bure. Safisha vazi lako kwa damu ya mwana kondoo. Safisha vazi lako kwa damu ya mwana kondoo. Safisha, usiogope kusafisha. Safisha, omba toba na rehema kwa jinsi ambavyo Mungu atakuongoza wewe mwenyewe. Pia nikiangalia neno la Mungu linasema tutamshinda yule mwovu adui kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Kwa hiyo damu ya mwana kondoo itatushindia katika maeneo mengi, inatushindia na itaendelea kutushindia tukiitumia katika hali ambayo inastahili. Basi mimi ninashukuru Mungu, ninaishia hapa, ni mpaka pale ambapo Mungu mwenyewe atanijalia kuja kuleta maana nyingine ya ndoto ambayo Bwana mwenyewe atanisaidia, na nitakapopata kibali cha Roho Mtakatifu nitaileta mahali hapa. Sifa, utukufu mimi namrudishia Mungu ali hai. Shalom, shalom.